Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione watu wa Vihiga. Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo ama si leo? Ni leo must face ya ile affordable housing. Niliwaambia tutapanga mambo ya affordable housing, vijana wapate ajira na watu wapate makao. Leo nimepatiana nyumba ya affordable housing hapa Vihiga, na mbali na kupatiana hizo manyumba, pia nimekuja kuwa tumeweka pesa bilioni 3 ya kufanya hiyo kazi so that the young people who are learning in our institutions of higher learning have a place where they can learn in decent, habitable, convenient environment. Vihiga hoye! Tuendelee. Vile vile hapa Vihiga nilikuwa juzi, nilikuja kuanzisha barabara pale Vihiga, na mimi nataka niwatangazie watu wa Vihiga, ile kilomita 6 ya barabara tunaendelea nayo Kenya mzima. Hapa Vihiga tumesema tunaweka kilomita 150 mpya ya kuunganisha sehemu mbalimbali ya Vihiga. Ile contractors wote walikuwa wametoroka barabarani, sasa tumepata pesa kwa sababu niliwauliza ndugu zangu watu wa Vihiga, si mnajua 2022 si uchumi ilikuwa imesambaratika? Si inflation ilikuwa imefika 9%? Si exchange rate ilikuwa imefika 165? Si maneno ya dola ilikuwa imezama? Leo mimi nasimama mbele ya watu wa Vihiga na Kenya na kusema our economy is now stable. We have reduced interest rates. We have reduced exchange rates. We have reduced inflation. Na ile pesa yetu ya kigeni tumeongeza imefika bilioni 14. We have the highest foreign exchange in the Republic of Kenya from since independence. Kwa sababu sasa uchumi yetu imekuwa thabiti, ndio sasa tumesema tujenge lami, tujenge barabara, tujenge masoko, tujenge stima. Na sikizeni watu wa Vihiga, unajua nilisimama hapo mkaniambia ya kwamba hii Vihiga bado kuna sehemu nyingi iko giza. Si mliniambia iko giza hapa Vihiga? Na mnajua mahali iko giza, shetani anapenda hapo, anasumbua watu. Sasa sikizeni, tumewapatia pesa mwaka huu 2026, tumetoa pesa ya serikali 1.2 bilioni ya Vihiga County kuunganisha manyumba 14,000 mpya kwa huduma ya stima hapa Vihiga. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Na mimi nitamtuma waziri wangu Opiyo Wandayi afanye kazi na hawa wabunge wenu, afanye kazi na huyu Kagesi, afanye kazi.